Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Hatua inayofuata ni dua ya ufunguzi.
Shetani kafungiwa na milango ya pepo ipo wazi. Ramadhani imeingia, Waislamu kufunga sio kazi. Dunia yatambua utukufu wa mwezi, tumuombeni Rabbana na tumsifu mtume wetu kipenzi. Tusomeni Qur'ani, tufunge na tufanye ibada, tawaishane elimu na tutoeni swadaka, tuzichungeze tundimi
Mheshimiwa mgeni wetu mpendwa na wajumbe wote ulionao, tunawashukuru sana kwa upendo na upendeleo wa dhati juu yetu kuacha vituo vingine vilivyopo hapa Bukoba mjini, lakini mkaamua kuja kutuona na kutufariji kwa kutuletea futari, lakini pia kufuturu nasi ili tufurahi kama watoto wengine.
Changamoto. Mheshimiwa mgeni wetu, tunazo changamoto nyingi sana, lakini tunaomba tutaje hizi kwa uchache. Moja, kituo hakina vyanzo vya mapato, hivyo kinashindwa kuajiri watendaji wa kutosha na wenye vigezo kulingana na mwongozo wa makao ya watoto kama afisa ustawi wa jamii, mlinzi, mpishi, patroni, matroni, watunza usafi na walezi wa watoto wadogo. Mbili, waliohitimu kidato cha nne mwaka jana tulihitaji wajiunge na vyuo vya kati, lakini hatuna uwezo wa kuwagharamikia. Tatu, majengo ya kituo yamechakaa sana, yanahitaji ukarabati mkubwa. Nne, mfumo wa maji taka umechakaa sana, unahitaji kutengenezwa upya.
Tuchukue nafasi hii tumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu kuandaa. Nimesikia kwenye taarifa kwamba wewe umeamua leo tufuturu pamoja na watoto wetu mayatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mimi, yani Mtume anasema yeye na mtu anayelea yatima watakuwa wote wawili hivyo, akaonyesha vidole vyake, asema tutakuwa pamoja hivi katika pepo.
Nimefika hapa, lengo kubwa ni kuwapongeza na kuwaona bodi ya kituo hiki kwa kazi wanayoifanya. Niwapongezeni, nimefika mapema, mmenizungusha na mmesoma risala yenu, nimesikia mnafanya kitu kikubwa sana ambacho sisi walio wengi kinatushinda. Lazima nami niache angalau hata kama ni kupiga ile wanahitaji fumigation. Umesema angalau hata fumigation, nasema ametoka hapa hata fumigation akupiga. Sasa mi kwa hiyo nafikia kesho ama leo, kama mtu anaweza akatembea akakuja kwangu, mimi nitawaachia milioni 1 iwasaidie katika shughuli ambazo mnazihitaji za haraka haraka.
Kwa mapenzi yake Maulana ameyafanya mepesi kwa mja wake. Tusome Qur'an katika mwezi huu, tutoe sadaka katika mwezi huu, tuseme mema katika mwezi huu, tuepuke kusengenya, kwani thawabu zake zimeboreshwa maradufu kwa kila utakalolifanya.
Ramadhani, Ramadhani karibu. Ramadhani.
Wamesema mpaka sasa hivi watoto wanapata milo mitatu, lakini hiyo milo mitatu ambayo anapata ni ya kutoka kwa watu. Hakuna kitengo maalum ambacho kina uhakika wa mlo wa kesho kutwa. Kwa hiyo hayo yote wametupa changamoto hizo, na sisi tunapokwenda na viongozi tuliokuwa nao pamoja na sisi jamii kuendelea kuchangia kwa kujua matatizo walionayo, lakini itabidi vile vile Tuwe mabalozi katika taasisi mbalimbali ambazo zinalenga kwa watoto hawa ambao wanategemea jamii, maanake hawana baba, hawana mama, wanatutegemea sisi sote, sisi jamii ambayo iliyowazunguka.
Lakini pia tunawashukuru watu wa nje ambao wanahakikisha kwamba wanajitolea kwa mioyo yao kuhakikisha sisi watoto yatima tunaweza kuishi kwa amani na kama watoto wengine ambao wanatakiwa kuishi.
Tunawashukuru viongozi mbalimbali wanaokuja kutuona, wanakuja hapa kwa msaada mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu ndo anawatuma. Tunamshukuru Mungu muumba wa ardhi, ndo anatuma rehema zake, watoto wake wanaoguswa wanakuja kututazama, lakini kuna wengine wanaishi mitaani na wao tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuma waja wake wema uweze kwenda kuwasaidia watoto wao.